أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة البقرة آية 282. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. أطول آية في القرآن، آية refu yao katika Qur'ani wanasema ayatu daini. Atwalu aya fil Qur'an, aya iliyokuwa refu yao zaidi basi ni ayatu daini, aya iliyoelezea taratibu za kukopeshana, au ukisema kuazimana pesa sawa, lakini hasa ni kukopeshana. Tutaisoma insha Allah, tutaona yaliyomo, lakini kwa tabia zetu hatuifati aya hii. Ndio maana matatizo tele, kwa sababu hatuifati hii aya. Kwa kuaminiana tutakuja, fa in amina ba'dhukum ba'dha falyuaddi alladhi tumina amanatahu, si vibaya, lakini kwa sababu hatuifati ndio matatizo yamekuwa makubwa ya kunyang'anyana. Lakini kama tunaifata aya hii yatapungua, lakini tunaoneana vibaya, na tutasemana hasa, nimekwenda bwana kaniandikisha, bwana kaniandikisha. Ehe, ndio anavyotaka Allah, sio ninavyotaka mimi. Hivyo ndivyo alivyotuendekeza. Hata ukikopa shilingi 10,000 basi lazima akuandikishie kule, mimi tena. Allah akasema idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu, tena wala tasamu saghiran au kabiran. Tutaiona katika aya, tunaunganisha lakini kwa haraka haraka. Ya alladhina yakuluna riba, tumesema sana riba ina masharti matatu. Yakikamilika hayo masharti matatu katika mkopeshano au mpeano utakuja huko baadaye, ni riba. Tumesema lazima ipatikane kima maalumu kwa muda maalumu, pazidishwe kiasi maalumu. Hichi kiasi kinachozidishwa hichi ndiyo riba, sio mali yote riba. Na haki yako iliyokuwa si riba mule, lakini ukichanganya hichi ulicholazimishwa 20,000 kwa mwezi mmoja ulete 22,000, 23, 25, ile utaozidisha ile ndio inaitwa riba, na imechukuliwa katika aya iliyomo katika Suratul Hajj, tumeisoma sana jana pale aliposema Mwenyezi Mungu, ni aya refu kidogo, ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Kuanzia hapa, watara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma' ihtazzat warabat, hii warabat. Fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahijin. Wakati tunapoiangushia maji ardhi iliyokuwa kavu, watara al-ardha hamidatan, hamidatan bimaana yabisatan, Utaiona ardhi kavu. Fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia mvua, ihtazzat, hutikisika. Warabat, rabat bimaana namat ay zadat, na huzidi kile kinachozidi, kwa maana ndo matope ya ardhi yale imezidi kidogo, hatuijui tu, lakini ardhi imezidi, anasema Allah, ikawa laini. Sasa hapa ndo ambatat min kulli zawjin bahijin, ikaotesha kila mbegu iliyokuwa na uwezo wa kuota. Baada ya wingu moja la pili, hiyo mbegu imetoka. Sasa ile rabat ay zadat, ziada, kilichozidi ndio kinaitwa riba kilugha hiyo, na kisheria riba ambayo inapatikana au ziada inayopatikana katika mali maalumu kwa muda maalumu na kima maalumu. Kama sharti tatu hizi hazikukamilika, si riba. Mfano, bwana, niazime 100,000 bwana, baada ya mwezi mmoja nitakurejeshea na mipango yangu kidogo. Mathalan, tutakuja kama mmeandika hamkuandika, itakuja leo ile. Akakupa 100,000, ukenda na shughuli zako, umemwambia baada ya mwezi mmoja panana kwa maana pana sharti mbili, pana sharti mbili tu, baada ya mwezi mmoja nitakurejeshea mwenyewe, niazime 200,000 300,000, na mipango yangu kidogo sijakaa sawa. Mnaaminiana, akakupa 300,000. Ukafanya mbio zako, baada ya mwezi mmoja ukafanikiwa kweli kweli, ukaona namuongezea 50,000, namuongezea 50,000. Mbona umerejesha elfu? Bwana, hii sadaka ya watoto. Kwa vile hakuna sharti nyuma iliyosema ukirejesha urejeshe 350,000, ile si riba, chukua, hakuna wasiwasi wote, si riba ile. Mwenyewe kakutunukia kama ulivyomtoa mashimoni, kwa Kiswahili useme hivyo, umemtoa mashimoni kafurahi, basi kakuongezea 50,000. Kwa sababu gani? Haikukamilika sharti za riba. Sharti za riba ni hizo tatu tu, na nyingine zitakuja wanaosomesha zaidi, lakini hasa kwa ufumbuzi ni tatu: kima maalumu, muda maalumu, kiasi maalumu cha kuzidisha katika kile ulichompa. Zikikamilika hapo, tena masharti mengine mkiandikiana, hiyo ni riba. Kama haikukamilika, hasa hizi mbili tu, niazime mpaka mwezi mmoja nitakurejeshea mwenyewe. Kakupa 300,000, umekwenda mbio zako, kwa bahati umefika milioni kwa ule ule mwezi mmoja, na pesa za halali takriban. Ukaona hapa namtilia na 100,000, namtilia na 50,000. Vipi bwana? Hii inakuwa sadaka tu, maana tunatamba sadaka tu hii. Zawadi ya watoto hiyo, chukua. Usije ukatia wasiwasi ukasema hii ziada nilichokopesha, madhali haikuwamo katika sharti, hakuna tatizo chochote, chukua. Alladhina yakuluna riba, wale wanaokula mali ya riba, yani mali ya ziada, la yaqumuna, hawatosimama. Siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almas, illa kama vile anavyosimama yule aliozingiwa na sheitani katika wenda azimu. Tumesema shetani sio anaingia kwenye ubongo, eh? Ana uwezo wa kuizingia akili yako, ana uwezo huo. Ikawa kama mwenda azimu, ikawa hujifahamu vizuri. Vipi ana uwezo huo? Allahu aalam, lakini huwa haikuingia kwenye kichwa. Wakati mwingine maneno unayafahamu yanosemwa, ila mengine huyawezi kuyamiliki, unajiona unatamka tu. Sasa siku ya Kiyama, kwa maana utakuwa unapepesuka. La yaqumuna, hawatosimama, illa kama yaqumu alladhi, illa kama yule anavyosimama yule ambaye yatakhabatu shaitan, mwenye kuzingiwa shaitani, min almasi, katika wendazimu, kwa maana ile akili yake imekaliwa kidogo. Kwa nini? Dhalika biannahum qalu, hiyo ni kwa sababu hao wanaokula riba wamesema, innamal bai'u mithlu riba, hakika kufanya biashara ukapata faida sawa sawa na kukopesha pesa ukapata faida. Allah akawaambia kwamba nyinyi mnaona sawa sawa, basi fanyeni hiyo biashara. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu kufanya biashara Na akaharamisha kuchukua pesa ukaziweka tu ukamkopesha mtu arejeshe pesa, hasa ikiwa ile kwa ile. Kwa nini? Kwa sababu tumesema biashara ni kupata faida na kupata hasara. Biashara ina mawili, ni kupata faida na kupata hasara. Unaweza kwa kile ulichonunua kisitoke, ukanunua polo la muhogo likawa mchungu, watu wakawa haununui, umenunua 30,000, 50,000, ukaupanga hukutoka, mwisho ukauchonga unga pia hukutoka, ukaja ukapata 30,000. Umepata hasara. Kwa hivyo fanya biashara upate faida au upate hasara, lakini usikae na pesa ukakopesha ikawa na riba. Haina hasara asili yake, riba haina hasara. Wewe unarudia, unasubiri pesa zako tu. Na tunasema huko mbele kuna kwa riba adhaafu mudhaafa. Adhaafu mudhaafa, riba ya kuzidisha kesha kuzidisha kesha kuzidisha. Ni ipi hiyo? Ni ile umekopa 30,000 ukaambiwa ulete 35,000. Muda ukifika inakuwa hunazo zile 35,000. Mathalan, basi ukienda ukimwambia bwana, sijafanikiwa bwana, najua kuwa nilikwambia nitakuja baada ya mwezi huu, lakini mambo magumu. Sema hakuna tatizo, sasa hivi nakukopesha 35,000. Ziko wapi zile ulizonazo? Unakopeshwa hali hunazo, lakini yeye katika buku lake anasema kesha kukopesha 35. Maana ilikuwa urejeshe 35 leo, madhali hunazo basi inapanda ile. Sasa hivi naandika kwamba nakukopesha 35. 35 utaleta 40 baada ya siku fulani mtazokubaliana. Umefika siku ile bado hujafanikiwa, unakwenda kuripoti tena. Hai bwana, bado. Basi hakuna tatizo, sasa hivi itakuwa 50. Inapanda tu. Ulikopa 30 utakuja kulipa 70. Hiyo riba adhaafa mudhaafa, nayo pia imeharamishwa. Dhalika biannahum qalu, hiyo ni kwa sababu amesema inama albayu mithlu riba, hakika kuziana bei na kununua sawa sawa na kukopesha ukachukua ziada kidogo. Wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu bei na ameharamisha mali ya riba. Faman jaahu mau'izatun min rabbih, yule atakayejiliwa na mawaidha, maonyo yanayotokana na Mola wake, fantaha, akaacha, basi falahu ma salafa, hicho kilichopita basi tuseme miaka mitatu nyuma, sio watafute tena wale wende ukawalipe wende. Kama utafanya hivyo si vibaya, kama utafanya hivyo utawajua wote. Kilichopita kabla haijateremka aya, sio kabla hatujasoma hii aya, kabla haijateremka hii aya, maana aya imeteremka zamani hii. Sio kasema lakini mmesomeshwa juzi, kwa hivyo falahu ma salafa. Kabla haijateremka aya. Baada ya kuteremka aya, unayo taarifa, una taarifa hizo, itabidi ukazirejeshe kwa wenyewe. Faman jaahu mau'izatun min rabbihi, mau'izatun, wakati ilipoteremshwa hii aya. Fantaha, atakayejiliwa na mawaidha anotokana na Mola wake akaacha akamaliza, falahu ma salafa, kile kilichopita basi hakuna tatizo, hujaambiwa lazima ukirejeshe kwa wenyewe. Lakini wa amruhu ila Allah, inategemea nia yako na amri ya Mwenyezi Mungu iko. Ama kile kilichokuwa bado hakijalipwa, kilichokuwa bado hakijalipwa kile kiache. Tufahamiane hivyo. Kilichokuwa umechukua hichi ndio falahu ma salafa. Kilichokuwa hakijalipwa lakini bado kiko katika mkataba wenu, kile kuanzia ilipoteremka aya, kile ukiache. Umeambiwa kile ulichokwisha chukua kwa miezi iliyopita, kile ndio falahu ma salafa. Lakini pia amruhu ila Allah, amri yake huiko kwa Mwenyezi Mungu, akitaka atamsamehe, na ukiwa mcha Mungu basi atakusamehe, kwa sababu ilikuwa aya ya mkatazo haijaja. Wa man aada, atakayerejea, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni, humo watakaa milele. Yamhaqullahu riba, anafuta Mwenyezi Mungu baraka za mali ya riba. Ile neema ya mali ya riba haimo, baraka za riba zinafutwa. Wa yurbi sadaqati, na anaikuza anaizidisha mali ya kutoa sadaqa.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisema hadithi hiyo akasema, Allahumma a'ti munfika khalafan, Allahumma a'ti mumsika talafan. E Bwana, mpe mwenye kutoa, ikiwa zaka, ikiwa sadaka, mpe mwisho mwema kizuri kwa hicho alichokitoa, mfanyie uzuri zaidi, lakini pia mpe yule mwenye kuzuia. Haikuja kwa upande wa riba, lakini kila ukitoa basi Allah anaikuza ile mali ya kutoa. Ndio yamhaqu Allahu riba. Yamhaqu ni kufuta kabisa, anaondosha baraka, anapunguza baraka Mwenyezi Mungu mali ya riba. Wa yurbi sadaqati, na anaikuza mali inayotolewa kwa ajili ya sadaqa. Wallahu la yuhibbu, Mwenyezi Mungu hawapendi kulla kafarin athimin, kila mwenye dhambi na kila kafarin kafir na athimin, mwenye madhambi mengi. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda yaliyo mema, wa aqamu salata, wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa wana malipo mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika wao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu, na puuzeni, kwa maana acheni, ma baqiya min riba, yalobakia katika mariba, kwamba hujawahi kulipwa, mkataba upo, basi kuanzia hapo ndio ishapigwa kufuli hapo. Hicho kilichokuwa hakijalipwa na kimo katika maandishi hicho, basi tena sawa sawa na ulevi. Ulevi ilipoteremshwa, kuna watu walikuwa na mapipa na mapipa ya ulevi, ndio biashara yao, ilikuwa haijawa haramu, ilikuwa kidogo kidogo tu inaambiwa haramu. Hivi kwanza msisali mpaka mjelewa, mpaka ilipokuja, kwa sababu uliteremshwa kwa tadarrujan, uliharamishwa ulevi kidogo kidogo. Alipoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min thamarati nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana, ulevi si mzuri. Alafu ikaja ya ayyuhalladhina amanu wayasalunaka anil khamri wal maisir, ya wayasalunaka qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Mamna manfaa na maslahi, lakini dhambi nyingi kuliko ya maslahi. Wengine wakaacha, bado haujaharamishwa. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuba illa abiri sabil hatta taghtasilu. Kwanza mkenda kwenye kusali, basi kwanza msilewe, mtakuwa mmeupachika vizuri, ingawa kuna sababu zake. Aya kila moja na sababu zake. Ikaja hii ya mwisho, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlaamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Kipande kilichoharamisha hasa ni hichi, fahal antum muntahun. Kipande hichi ndio imekuwa kimeharamisha kabisa. Imekuja huko ikaja, je, mtaacha? Ni suala, lakini limekuja kwa amri. Wanasema hal ina mambo tele au ina maana nyingi. Kuna hal litashwiq, hal li amri, hal linafi, hal. Kwa hivyo hapa fahal antum muntahun, intahu. Je, mmeacha? Mtaacha? Acheni. Ilipokuja aya hii, watu wana mibarmili huko, yani mapipa kwa mapipa ya ulevi, na hali washaambiwa fahal antum muntahuna, kwa maana intahu. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hebu niruhusu nimalize hii stoki nilionayo tu. Anataka malize stoki alionayo, alafu tena huko kwa sababu na hata imekuja, acheni, acheni ulichonacho chote. Kikamwaga Madina nzima ikanuka ulevi siku hizo, kwa wale wanaoamini hasa, tena waliojificha ficha hiari yao, lakini Madina nzima ilimwagwa ulevi takriban, kwa sababu imekuja intahu. Sasa na hapa kile mlichokuwa hamjachukua kiacheni. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu, na puuzeni, kwa maana acheni, ma baqiya mina riba. Kama umekopesha hujalipwa, Bado ile riba usiichukue. Ulishokwisha chukua hiyo, umepenya wewe. Ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni Waislamu wa kweli. Fa in lam taf'alu, na kama hamkufanya hivyo, hamkuacha, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni. Sio Mwenyezi Mungu katangaza, nyie mwenyewe mnatangaza vita. Basi mnamtangazia vita Allah. Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni vita, jueni mnatangaza vita kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa in kuntum, na nyie mlikuwa, wa in tubtum, na kama mtatubia, falakum ruusu amwalikum, basi mchukue kile kilo kwa rasil mal. Mlikopeshana 50,000 mkakubaliana izidi 10,000, basi hii 50,000 chukua hii yako hii, ndio falakum ruusu amwalikum. Ile 10,000 ya ziada ile ndio ulokatazwa usichukue. Kama mtatubia na baada ya kuteremka aya hii, wa in kuntum wa in lam tafalu, kama hamtofanya hivyo, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, tangazeni vita vya Mwenyezi Mungu, au mnatangaza vita vya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa in tubtum, na kama mtatubia, achukueni, falakum ruusu amwalikum. Rasul mal ni ile iliyokuwa haki yako. Chukua rasilimali yako 50,000 hizo zako, 10,000 iliyokuwa mmekubaliana kuzidi hiyo acha. Ndio falakum ruusu amwalikum la tadhlimun, musidhulumu mkachukua zaidi, wala tudhlamun, wala msikubali kudhulumiwa. Kila mmoja achukue katika haki yake. Wa in kana dhu usratin, na kama itakuwa huyo ulomkopesha ni mwenye uzito, sio hataki, mwenye uzito wa kulipa, kwa maana huyu fakiri hajakipata kile, ile 50,000 ile yako ile pia hanayo. Ndio wa in kana dhu usratin fanadhratun ila maisaratin, basi mtazameni, kwa maana msubirini. Fanadhratun, mtazameni, lakini msubirieni ila maisaratin, pale itapokuwa wepesi kwake kulipa. Msubirini mpaka awe na wepesi wa kulipa. Ndio fanadhratun ila maisaratin, msubirieni mpaka itapokuwa ni urahisi kulipa. Lakini kila ukisubiri bado hajawa na uwezo, na unamjua kweli hana uwezo, basi hapo nuia sadaqa. Wa in tasaddaqu, na kama mtanuilia kwamba ni sadaka, japo huko nyuma ilikuwa ni mkopo, lakini huyu ni mzito kulipa, kwa maana hana, namjua kuwa hana, basi msameheni, nuilia kwamba hiyo ni sadaka kwako. Wa in tasaddaqu wa an tasaddaqu, na kama mtanuia sadaka, khairul lakum, hiyo ni khairi kwenu, mtapata thawabu zaidi, na Mwenyezi Mungu atakufutieni baadhi ya madhambi yale mliokuwa mkichukua riba. In kuntum ta'lamun, kama nyinyi mnajua, fanyeni hivyo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi, naogopeni siku ambayo mtarejeshwa nyinyi kwa Allah. Hiyo ni siku ya hisabu na siku ya Kiyama. Na hii tumesema sana ni aya ya mwisho, tena mwisho mwisho wa ndani ya Qur'ani nzima. Aya ya mwanzo iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na aya ya mwisho wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ogopeni sana, iogopeni yauman, siku turjauna fihi ila Allah, ambao mtarejeshwa ndani yake siku hiyo kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha italipwa, itarejeshewa matendo yake kila nafsi, ma kasabat, kwa ile ya chuma, wa hum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa. Hii imeteremka ndani ya mfungo 6 ambao ni mwezi aliofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako waliosema mwezi 3, mwezi 4, mwezi 5, mwezi 6, sawa, lakini hii imeteremka ndani ya mfungo 6 kabla ya wiki takriban Mtume kufariki, aya hii ikateremshwa. Ama ile alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, hii kwa ittifaqul ulama, wanazuoni wamekubaliana imeteremka yaumu Arafa, Siku ya Arafa ni mwezi 3 mfunguo 9. Mwezi 9 mfunguo 3, kinyume nyume nimesema. Mwezi 9 mfunguo 3 ndipo ilipoteremka ile alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, wakati uko katika Arafa Mtume. Ukisema ile ndo ya mwisho, ina maana baada ya miezi mitatu yote hii hapa kuteremka kitu, na si sahihi. Baada ya siku ya Arafa Mtume alikuwa akiteremshiwa, lakini wanazuoni wamesema kwamba hakukuteremshwa tena uhalali na uharamu wa vitu tena, ilikuwa zinateremka za irshadati, kuweza kuelekezana tu. Uhalali na uharamu tayari ulikuwa umeshakamilika kwa ile alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hii ilikuwa ni aya ya mwisho katika kuteremshwa mazito ya uhalali na mazito na amri zilikuwa mwisho wake hapa, ila aloteremka ilikuwa ni uchamungu zaidi kwa kufika kwa Allah, kama hii wattaqu yawman turjauna fihi, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi ni chuma, wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa hata kidogo. Allah hatomdhulumu mtu. Tunaanza hapa, ni aya moja hii refu. Wanasema aya refu katika Qur'ani ni aya iliyomo katika Suratul Baqara ya 282, nayo inaitwa Ayatud Dain. Ayatud Dain, aya ya kukopeshana. Tunaitwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Lakini hata ukimkopesha aliyokuwa hana imani, lazima muandikiane. Sisi tumesisitizwa tu. Je, nimemkopesha alokuwa rafiki yangu, lakini hatuko dini moja, tunakwenda sambamba, mambo yetu tunakwenda vizuri kwa maisha. Kanitaka kumkopa kunikopa nisimkopeshe? Una uwezo mkopeshe, andike. Usije ukasema nimeambiwa niandike kwa Muislamu mwenzangu tu. Hii imekuja ala umum, illa tumehusishwa sisi tu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidainin, wakati mnapodaiana, utasema wakati mnapokopeshana. Idha tadayantum bidainin, wakati mnapodaiana kwa deni, wakati mnapokopeshana kwa deni. Ila ajalin musamma, kwa muda maalumu. Faktubu, basi andikeni deni hilo au mkopo huo, uandikeni. Walyaktub bainakum, na andike baina yenu, katibun, mwenye kuandika, kwa maana pawe na watu watatu na mashahidi wawili, itakuja baadaye. Wewe mwenye chako na huyo anotaka chako, basi ni vizuri kumpata mtu nje ya nyinyi akuandikieni. Mpate mtu nje ya nyinyi wawili mnaokopeshana na kukopa, aandike. Mwiteni mtoto yoyote anajua kuandika, pawe na yeye watatu. Haitoshi hivyo, na shahidi wawili. Fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani min ash-shuhada, tutakuja kuisoma sasa hivi. Kwa maana pawe na watu watano, kama ilivyokuwa ndoa, ule ni mkataba pia. Ndoa watu watano, muozeshwaji na anaolewa na walii pamoja na mashahidi wawili. Mfano ndoa takriban mnaandikiana, muoaji yupo na muolewaji yupo na walii kama ndio anoandika pale ile maksebu yeye ndo msimamiaji, wale wanaandika buku wanakuja kwa niaba ya huyu tu waandikie ile karatasi, lakini hasa mwenyewe hasa ni huyu baba mtu huyu, alafu na mashahidi wawili na mkopo ndo hivyo hivyo, una watu watano, anaokopesha, anaokopeshwa, mashahidi wawili na mwandishi. Kama atakosekana mwandishi, mkaandikia na wenyewe, haidhuru, si tatizo, si tatizo, lakini kwa walii lazima awepo katika ndoa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidainin, wakati mnapodaiana kwa deni, utasema wakati mnapokopeshana, kuchukua deni kwa mtu, ila ajali musamma, Kwa muda wake maalumu. Faktubuhu, liandikeni hilo deni. Walyaktub bainakum katibun, naandike baina yenu mwandishi, mtafuteni mwandishi akuandikieni. Bil adl, kwa uadilifu. Wala yaba katibun, wala sikatae. Amestaki matatizo. Nenda kawaandikie, watakuja gombana baadaye. Wala yaba katibun, yaaba ni kukataa wakati anapoitwa. Wala yaba katibu an yaktuba kama allamahu Allah, asikatae mwandishi wakati anapoitwa kuandika kama alivyomwelimisha Mwenyezi Mungu, awaandikie. Nani wa kutoa maneno? Falyaktub, aandike kama alivyomwelimisha Mwenyezi Mungu, aandike. Asubiri maneno yasemwe, yeye ayaandike. Walyumli alladhi alayhi alhaqu. Hapa wako wafasiri wamekwenda namna mbili. Atoe maneno ya kuandikwa yule anokuwa deni liko juu yake. Mimi Hamisi nimekuja kukopa 200,000 kwa Bwana Masudi, mimi ndo nitoe yale maneno. Wewe unasema hata akitoa huyu mkopeshaji alaihi alhaqu, mwenye haki ya kulipwa. Tafsiri zinakwenda hivyo, lakini hasa yule mdeniwa yule ndio wa kutoa maneno, kwa sababu anaweza akatoa maneno akaja akapinga, aliandika mwenyewe huyo. Anaweza akaja akalitiwa kwiri baadaye, aliandika yeye, mimi sivyo nilivyoandika hivyo. Atoe wewe unaokwenda kopa, ndio kauli iliyokuwa nzito kabisa. Lakini hata akitoa huyu madhali na wewe umearidhia, hakuna tatizo. Lakini walyumlil, aandikishe au atoe maneno ladhi alaihi alhaqu, yule mwenye haki ya kulipa. Walyattaqillaha rabbahu, na ogope Mwenyezi Mungu Mola wake. Wala yabkhasu minhu shay'an, wala asipunguze katika hayo maneno hata senti 5. Ile senti 5 pia sasa hivi haipo, lakini pia iandikwe, kwa maana mpaka 500 uliokuwa hupati hata juisi, pia iandikwe madhali imo katika mkopo. Ndo wala yabkhasu, wala asipunguze minhu, katika hayo maandishi, shay'an, chochote kiandikwe. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan, ikiwa yule aliyokuwa na haki ni safihan, ni mtu aliyokuwa hakukamilika kiakili. Ndio wala tu'tu sufaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa. Ikiwa umekamata pesa za watoto wadogo mayatima, basi unaambiwa sio uwape tu. Wala tu'tu sufaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, msiwape tu wala msitoe tu pesa za hao waliokuwa bado hawajakuwa na uwezo wa kuzingatia haki zao. Kwa hivyo safihan hapa ni aliokuwa hana uwezo wa kutumia pesa kwa ukamilifu ye mwenyewe. Sasa ndo anao ile mali inataka kukopeshwa, pia yeye ataweza kukopesha, lakini kwa kukamilisha walii wake amsimamie mtu hapa. Ndo hapa fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan, kama yule mwenye mali yake anokopesha au anokopa pia mwenye haja ni safihan, dhaifu kidogo, au dhaifan au dhaifu, la yastatiu an yumil, hawezi kutamka maneno yanamtinga, ama kwa kigugumizi au kwa kuwa hana akili uzuri, lakini shida anayo, amtafute walii wake aje amsemee yale maneno. Basi au la yastatiu an yumilla huwa, ye mwenyewe, falyumlil waliyuhu, atafute walii wake aje amtolee yale maneno ya kuandikwa, tena bila adli, kwa uadilifu. Wastashhidu, na shuhudizisheni nyinyi shahidaini, mashahidi wawili katika huo mkataba, wawepo mashahidi wawili, min rijalikum, katika wanaume wenu, yani katika nyinyi wanaume tafuteni waadilifu muwe mashahidi kwa mkataba huu. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana watu wawili wanaume, Waliokuwa waaminifu pia, farajulun wa mraatan, basi apatikane mwanamme mmoja na wanawake wawili. Wanawake wawili wanasimama mahala pa mwanamme mmoja, na hapa pazito. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, wakati mnapodaiana, utasema wakati mnapokopeshana, wakati mnapodaiana kwa deni lolote, kwa maana wakati mnapokopeshana kwa deni lolote, ila ajalin musamma, kwa muda wake maalumu, faktubuhu, deni hilo liandikwe. Walyaktub bainakum, aandike baina yenu, katibun, mwandishi, bila adli, kwa uadilifu. Wala yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, wala sikatae, wala yaaba, asikatae, katibun, mwandishi huyo mwiteni, an yaktuba, kuandika, kama allamahu Allah, kama alivyomwalimisha Mwenyezi Mungu kuandika, bil adli, kama allamahu Allah, kama alivyomwandisha Mwenyezi Mungu, falyaktub, basi naandike. Walyumli lilladhi alayhi alhaqu, atoe maneno ya kuandika yule mwenye haki ya kule kukopa. Wako waliochukua hivyo na wako waliochukua yule mwenye haki yake ndo atoe maneno, lakini huyu mkopaji huyu ndo vizuri zaidi kutoa maneno. Falyumlil, atoe maneno ya kuandikwa, alladhi, yule ambaye alayhi alhaqu, mwenye haki ya kulipa. Walyattaqillaha rabbahu, na aogope Mola wake Mwenyezi Mungu Mola wake. Wengine wasema falyumlil alladhi alayhi alhaqu, huyu mwenye haki anaoitoa haki yake ndo atoe maneno. Mote mwili sawa sawa, tafsiri zinakwenda, yule mwenye kutoa haki yake au yule unaokuwa na haki ya kulipa pia sawa. Yoyote atakayeandikisha hakuna tatizo. Wala yabkhasu falyaktub walyumli alladhi alayhi alhaqu walyattaqillaha rabbahu, na muogope Mola wake. Wala yabkhasu minhu shay'an, wala asipunguze katika hiyo maandishi, asipunguze kitu, hata shilingi 5 iandikwe. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu safihan, kama yule mwenye haki yake ni hawezi kuzingatia uzuri mambo ya mali yake, angali mdogo au kidogo akili zimekuwa hazendi uzuri kuzingatia pesa zake, au dhaifan, au dhaifu, au la yastatiu an yumil, au hawezi kutoa maneno, ana kigugumizi, bubu, lakini pia panataka pakopeshwane pale, basi pia anaweza akachukua falyumlil waliyuhu, atafute walii wake waje wakamilishe yale maandishi bila adl, kwa uadilifu. Wastashidu shahidaini, na wawekeni mashahidi wawili. Mashahidi wawili wawekwe katika mkataba ule. Wastashhidu shahidani min rijalikum, katika wanaume wenu. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawatokuwa wanaume wawili, farajulun, apatikane mwanamme mmoja, wa mraatan, na wanawake wawili, min rijali farajulun wa mraatan mimman tardhauna min ashuhada, wale mtakaowaridhia miongoni mwa kukaa ushahidi. Antadhilla ihdahuma, huenda akapotea mmoja wao au akasahau kidogo mmoja wao. Fatudhakira ihdahuma al-ukhra, akamkumbusha huyu mwanamke mwenziwe. Hapa ndo anaambiwa mwanamke nuksani al-aqli wa din. Hii wengine wanaikataa. Baadhi ya wanazuoni wanasema akili tumepewa sawa sawa. Na aliposema hivi Aisha alikuja juu kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuksanu al-aqli wa din, wanawake wana nuksan, upungufu wa akili na dini. Ni maumbile yao yamekuwa hivyo. Unakuta wengine ni very intelligent, si vibaya, lakini asili yake nuksanu al-aqli wa din, hiyo haiepukiki aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akafahamisha Mtume nuksanu al-aqli kwamba akili zao kidogo si akili za mwanamme.
Kwa sababu wao wamewekwa mashahidi wawili, antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kwani vile pale ilikuwa vipi bibi weye? Wanaulizana hivyo, palikuwa vipi kwani vile? Pale palikuwa hivi hivyo, huulizana masuala kama hayo. Kwani pale palikuwa vipi? Mimi hata sikufahamu uzuri hivyo. Pale palikuwa hiyo ndio antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Huenda mmoja akapotea, kwa maana akasahau, yule mwingine akamkumbusha, kwa sababu hii sisemimie nuksani la aqli wa din, na nuksanu din, hawana ukamilifu wa dini, ingawa ni maumbile yao yamekuwa hivyo. Akauliza Aisha, vipi tutakuwa nuksanu din? Akaambiwa, je, kwani hamna siku nyie hamfungi wala hamsali? Dhalika nuksanu din. Maumbile yao yako hivyo, baadhi ya siku hawafungi na baadhi ya siku hawasali. Nyote mshanifahamu, haina haja kuweka wazi zaidi, kwa maana siku wanaokuwa katika siku zao Allah kawaruhusu, hawakamilishi dini kama sisi. Nuksanu dini iko kile katika siku za hedhi zao, ule ni upungufu wa utekelezaji wa dini. Atakula mchana mwezi wa Ramadhani, ila tu hizi sala amepuuziwa. Sala hazilipi kwa sababu ziko katika kila mwezi, ama Ramadhani iko mwaka mpaka mwaka. Kwa hivyo Ramadhani ameambiwa ajailipe, lakini sala hata asizilipe. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la kawaida kwao, ile ndio nuksanu dini yao na nuksanu akli yao. Kuwekwa wawili ndio mshahidi kwa mwanamume mmoja. Hapa ziko hadithi tele zimeeleza hivyo, wengine wamezikubali, wengine wamesema akili zetu sawa sawa bwana, na anaweza akakupita kiakili, hakuna tatizo, ni sahihi, lakini kiumbile iko hivyo, kiumbile iko hivyo. Nuksanu aqli wa dini ni upungufu wa akili. Kwa nini? Kwa sababu ushahidi wao ni lazima wawe wawili, na kama hapana wawili, basi hapana mwanamume mmoja, nao itabidi wawe wanne ushahidi wao. Lakini hasa hapa fa in lam yakuna rajulaini, atafute mwanamume mmoja, kwa sababu huyu ndo mkamilifu kidogo, na yeye awe muadilifu, sio mtu hivi hivi tu. Ushahidi hautaki mtu hivi, mkamate huyo, lazima awe muadilifu. Na wengine wanasema iwe pia hajapigwa hadi ya qadhf. Hadi ya qadhfu, hakusema uongo. Hadi ya qadhfu yani amezua mpaka ikabidi apigwe hadi alqadhfu. Hadi alqadhfu kumzulia mama au kuzulia uzinzifu uliokuwa hauna ushahidi, imo katika surati Nur, utaikuta huko. Kwa hivyo huyu wala yukbalu shahadatahu, imekuja wala ushahidi wake haukubali huyu aliopigwa haddu, aliwahi kupigwa mipaka ya Allah huyu, yani kateleza akapigwa mipaka ya Allah, huyu anasema hafai ushahidi. Na kumpata alokuwa safi, lakini angalau awe mwadilifu, tunamjua mtu mzuri, hana matatizo na watu, hapa ndo tukamate ushahidi uko hivi. Lakini alokuwa tayari kishapigwa hadi, ikiwa haddu alqadhi, haddu zina, haddu dhini, huyu hawezi akasimama kwenye ushahidi. Kwa hivyo wastashhidu shahidaini, waekeni mashahidi wawili, min rijalikum, katika wanaume wenu waliokuwa waadilifu. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hatokuwa wanaume wawili, farajulun wa imra'atan, apatikane mwanamume mmoja na wanawake wawili. Hawa wanawake wawili hao, antadhilla ihdahuma, huenda akapotea, kwa maana akasahau mmoja wao nini ilivyokuwa. Fatudhakira ihdahuma al-ukhra, akamkumbusha yule mwenziwe huyu wa pili. Wala yaba shuhada, wala wasikatae mashahidi. Hapa kaambwa wasikatae mwandishi na wale mashahidi musikatae. Wala yaba shuhada idha maduu, wakati wanapoitwa basi wakubali kukaa ushahidi. Dhalikum, hayo kwenu, hayo kwenu yepi? Hayo ya kuandika na hayo kuwapata watu waadilifu wakasimamia mkataba wenu huo, basi hayo aksatu inda Allah, ndio ukamilifu, ndio uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu utapatikana, msidhulumiane bure bure. Wa aqwamu lishahada, Na kusimamisha ushahidi. Wa adna alla tartabu, wa adna alla tartabu, na ukaribu zaidi msitie wasiwasi. Kwani alikuja kopa 200,000 au 250,000 vile, yote mshasahau, siku zimepita. Mnaweza mkasahau ukakosa haki yako au ukamdhulumu haki yake. Bwana, vile nilikuja kopa 200,000 au amena kumbuka tatu. Ah, bwana we, mbona mimi nakumbuka 2.5 tu. Ah, ulikuja kama tatu bwana. Kiko hapa na shahidi ndio kabisa. Mtaanza kuzozana. Kaja kunikopa hakunilipa we, kaja kunilipa. Nimekwenda kumkopa mara kanipandishia akanambia, lakini kama pana maandishi. Ah, haya hapa maandishi yanasema 350,000. Kuna mmoja alimpa mwenziwe pesa kwa apate kitu fulani kwa muda ushafika miaka hata 7 hata 8 inafika. Sasa anakumbusha kumbusha, bwana nilikupa 400,000. Ah, mimi nakumbuka alinipa, lakini mbona 200,000 tu? Kwa nini? Kwa sababu hapana maandishi. Kwa hivi hii ndio wa aksatu dhalikum, hayo kwenu, hayo ya kuandika aliyoyataka Allah. Dhalikum, hayo kwenu, aksatu inda Allah. Aksatu ni uadilifu, yani a'dalu. Aksatu bimaana ni uadilifu. Hayo yana uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia si hivyo tu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajua wa aqwamu lishahada, na usimamiaji wa utoaji ushahidi nini, kuwapo yale maandishi. Maandishi yatasema, maandishi yanasema, lakini mimi nakumbuka kama, lakini si haya hapa maandishi. Wewe si ulikuwa hapo na mimi nilikuwa hapo na waandishi si walikuwa hapo na mashahidi wako hapo. Kama pana maandishi hapana mgogoro. Ikiwa kama pana maandishi, hapana maandishi mtazozana. Wewe umekopesha 400,000, yeye anasema 300,000. Imani yake 300,000, we imani yako 400,000. Mtasemana bure. Kaja bwana, mara 100,000 kaitoa bwana, na yule anasema nimekwenda bwana, mara kanzidishia 100,000. Kwa nini? Hapana maandishi. Pangekuwa na maandishi mzozo ule ndio hapa. Dhalikum, hayo kwenu, aksatu inda Allahi, uadilifu unaotokana na Allah ni kuandika. Tena wa aqwamu lishahada, na ushahidi uliosimama ni maandishi. Lakini pia wa adna alla tartabu, na ukaribu zaidi kwamba hamtotia wasiwasi. Tartabu ni kutia shaka. Wewe unasema 200,000, anasema 300,000. Illa, isipokuwa antakuna tijaratan hadhiratan, iwe biashara ipo mbele yenu. Tijaratan hadhiratan, biashara ipo mbele yenu. Biashara hiyo tudirunaha bainakum, mnaizungusha baina nyinyi. Huyu anataka kununua na huyu anataka kuuza na huyu anazo pesa. Ikiwa biashara iko mbele yenu mnataka kuibadilishana, falaisa alaikum junahum an taktubuha, si vibaya kama hamtoandika, ila sasa kwa ushahidi wa kwamba kile kitu hukukuiba, akupe risiti. Sasa hivi kwa ushahidi kwamba kile kitu hukukuiba, akupe risiti, itakuwa ni ushahidi. Ushahidi wangu hii hapa. Unaweza ukafika hapo njiani ukaambiwa mwizi, aya, na wewe huna ushahidi wa risiti hii. Kwa Mwenyezi Mungu, kama umechukua redio yako na wewe umetoa pesa, kwa Mwenyezi Mungu amemaliza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albai'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Albai'an, wauzanaji wawili au mnunuzi na muuzaji, albai'an bil khiyar, wana khiyari zao, ma lam yatafarraqa, madhali hawajafarkiana. Tafsiri mbili, kihatua, ma lam yatafarraqa kimaneno. Hii ya ma lam yatafarraqa pana tafsiri mbili. Masahaba wengine wamesema ma lam yatafarraqa bil khutwa, Yani mkeshapatana kile kikao cha kupatana, nimekubarikia, umenunua, nimenunua, basi uondoke hatua mbili, chwa chwa, ndo bei imesihi hapo. Ile ilikuwa kisimamo cha kuuziana. Sasa mshakabidhiana, ondoka wewe, alafu hata kama utarudi pale pale. Baadhi ya wanazuoni kama Ibn Mas'ud nafikiri alichukua hivyo yeye, malam yatafaraka bil khutwa, lazima mfarikiane kwa mwendo. Tumesimama tunauziana samaki hapa, nishakuuzia, nimenunua, basi ondoka hatua moja, chwa chwa, anasema hivyo. Au malam yatafaraka bil kalam, hawajafarikiana kwa maneno, basi wana khiari mtu kutoa chake akakupa na we kutoa pesa zake ukampa. Mkeshamalizana, nimekuuzia, nimenunua. Ijabun wa qabul, wanasema ijab wa qabul. Wewe umetoa nimekuuzia, na yule kakubali nimenunua, hapo huna haki ya kukuuza tena, huna haki ya kukuuza tena. Tayari mshafarikiana katika maneno au mshafarikiana katika hatua. Kwa hivyo na hapa lazima kitu kiwepo kile mnachonunua, illa an takuna tijaratan hadhiratan, illa iwe biashara ipo. Mimi nina simu yangu hii unainunua wewe kwa kiasi fulani, nitakuuzia kwa 100,000, kwa 200,000, basi mie ishakuwa used hiyo, mimi nitachukua kwa 150,000. Nikikubali kwamba tulete 150,000, na wewe ukasema mimi nime, kwa hivyo si vibaya alla taktubuha. Unapokea kitu unakabidhi cha watu, kwa sababu hapana deni hapa. Hapa hapana deni. Kila mmoja, wewe umetoa kitu, mimi nimetoa pesa zangu, ila kwa ushahidi kwamba kile kitu umemiliki. Au utataka risiti, basi niandikie risiti. Hakuna tatizo. Anakupa ushahidi. Ukikutwa njiani kile, ukiambiwa mwizi, hii nimenunua na ushahidi wangu huu hapa. Ndo alla taktubuha, musiandike. Wakati gani? Illa an takuna tijaratan hadhiratan, illa isipokuwa biashara ipo machoni penu, na sio uziwe kitu hujakiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ishtara shay'an lam yarahu. Tunahusiana vitu hatujaviona sie. Unapewa sifa zake tu, unanunua mlio wa ng'ombe, ng'ombe mwenyewe hujamuona. Man ishtara shay'an lam yarahu, atakayenunua kitu hajakiona. Umepewa sifa we, umepewa sifa tena nyingi. Falahu alkhiyar idha raahu, pale inakuwa bei bado haijakamilika. Kama alikuwa na haja ya pesa, umempa za kuondosha shida yake, kakuuzia nayo mie TV 6 kwa 6, takuuzia 300,000 tu, nzuri hiyo, na watoto wanatizama nyumbani. Ushaiona? Sijaona. Hakuna tatizo, wewe ukiiona tu utaipenda, na wewe ukashawishika. Na tunanunua ng'ombe kwa mlio tu. Unasifiwa kitu, maana yake unasifiwa kitu na utakubali. Watu wajanja kweli kweli. Watu wajanja watakuuzia kitu, unanunua ng'ombe bila mlio tu, bila ng'ombe kumuona, ndio huyo hapa. Hata ukija ukikiona sivyo kabisa alivyokusifia. Basi Mtume kaeka tahadhari, man ishtara shay'an lam yarahu, maana alhadith, atakayenunua kitu ambao kitu kile hakikuwa machoni mwake, hajakiona, falahu alkhiyar idha raahu, ana khiyari atakapokiona. Tena sijui kama utarejeshewa pesa zako, madhara ukishatoa zote au umetoa nusu, hiari yako tena mlivyopatana, lakini una khiari pale utakapokiona kipo hapa, hapo ndo tuuziane. Tukiuziana hakipo, itakuwa tena tumeuziana hewani kwa imani tu. Kama kweli huyu unaweza ukakikuta kweli alivyokuambia, unaweza ukikuta sivyo alivyokuambia. Hapo tena ndo mshazikana hapo, kakuzika. Sasa msije mkazikana, lazima kitu kiwepo. Illa an takuna tijaratan hadhiratan, mpaka kiwepo kitu hichi. Tudirunaha bainakum, mnakibadilisha baina yenu.
Wewe unachukua kitu chako na yeye anachukua pesa zako. Falaisa alaikum junahum an taktubuha, hakuna vibaya kama hamkuandika. Lakini wa ashidu idha tabayatum, ndio hiyo risiti tena sasa hivi, muweke ushahidi mnapouziana. Je, nikachukue washahidi, wewe unauza kilo 2 za mchele siku zote, niweke shahidi pale? Nimekushuhudia, unanunua kilo 2, utaweka mashahidi wangapi? Kama atataka risiti basi mpe. Ndio wa ashhidu, na shuhudizisheni, idha tabayatum, wakati mnapouziana, hasa kikiwa kitu kikubwa na kitu cha thamani, lazima pawe na shahidi. Na kama dukani ndio ma TV na nini, ushahidi wako ile risiti. Chukua risiti, hapo utakuwa umepata ushahidi kwamba kweli umenunua. La kilo 1 ya mchele, robo kilo ya sukari, hii haina haja ushahidi. Umechukua sukari kilo 1 na unampa pesa zake, amekwisha. Tijaratan hadiratan tudiruna bainakum, ni biashara iliyokuwa ipo mnazungushana. Lakini hata hii waashhidu idha tabayantum, hapa imekusudiwa hasa kwa vitu vilivyokuwa na thamani, vitu vikubwa, na viwekeni ushahidi wakati mnapouziana, ili isije mzozo baadaye. Wala yudharu katibun, wala yudharra katibun wala shahid, wala asidhuriwe mwandishi wala shahidi. Wako waliofasiri wamekwenda mno, sijawahi kuiona tafsiri hiyo, naikuta midomoni kwa watu. Shahidi na mwandishi asidhuriwe, apewe chochote. Sijaiona, lakini watu wanafasiri hivyo. Lakini asidhuriwe pindipo patakuwa mzozo, kila siku yuko mahakamani. Mahakamani kila siku itabidi alipwe huyu, ndo wala yudharu katibun wala shahidu. Basi vibaya mkampa senti 2 3, aye bwana umekaa shahidi, basi hii ushahidi wako tunasema ushahidi, lakini haimo katika tafsiri, sijaiona. Lakini kuhangaishwa, mkesha zozana, shahidi wangu alikuwa fulani, kesho mahakamani, kesho kwa kadhi, kesho kwa mufti, unamwachisha zake, hapo anadhuriwa hapo. Sasa pia maana yake akimiwe haja zake pale anapohitajika. Wako pia waliofasiri hivyo. Wala yudharu, wala sidhuriwe shahidun katibun wala shay, wala yudharra katibun wala shahidun, asidhuriwe kwa madhara yoyote yale, kwa maana asiingizwe katika tabu aliyekuwa ameandika na aliyekuwa amekaa ushahidi, asidhuriwe, kwa maana apewe chochote. Wako wanaofasiri hivyo, mimi sijaiona tafsiri hiyo, lakini kama mtampa si vibaya, ndo hujamdhuru pale. Au hasa pakitokea tatizo, asikatishwe na safari zake ila baada ya kukimiwa ile safari hiyo. Inaona kama iko wazi kwa mimi. Mmezozana leo mahakamani, leo kwa kadhi, leo hey, bwana tutakiwa kwa kadhi bwana, basi mpe nauli ya kwendea. Atafika vipi kwa kadhi? Ndo hapo wala yudharu shahid katibun wala shahid, wala yudharra katibun wala shahid. Wa in taf'alu, kama mtafanya hivyo kuwadhuru hawa, mkawataka waje watoe ushahidi kisha msiwape chochote au msiwakimie zile safari mnazotaka waje toa ushahidi, fa innahu fusuqun bikum, huo ni uovu kwenu. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Kwa hapa wayuallimukumullah, anakuelimisheni Mwenyezi Mungu ili msidhulumiane haki zenu, basi fateni mkataba huu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakijua. Tukomee hapa inshallah.
Rudia hapa kidogo shekhe hapa. Wala yaba shuhadau idha ma duu wala tasamu an taktubuhu saghiran.
Na nimeivuka, nishajua kwamba nimeiruka kwa sababu sikuisoma.
Tukumbushe kidogo hapa.
Inshallah nimeiruka, akilini mwangu nimeiruka hiyo, sawa. Wala ya'ba shuhada, wala ya'ba shuhada idha ma du'u. Fa in lam yakuna wastashhidu shahidaini min rijalikum, shuhudizisheni mashahidi wawili katika wanaume wenu.
Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakuwa wanaume wawili, farajulun wa imra'atan, basi mwanamume mmoja na wanawake wawili, mimman tardhauna, wale mtokao wakubali nyinyi wenyewe, mtakaowaridhia nyinyi wenyewe, mina shuhada, katika mashahidi, antadhilla ihdahuma, isiwe asije akipotea, antadhilla, kwenda akapotea, ihdahuma, mmoja katika wanawake, fatudhakira ihdahuma al-ukhra, akamkumbusha mwenziwe. Wala yaaba shuhadau, wala wasikatae mashahidi, idha maduu, wakati wanapoitwa. Hapa ndo niliparuka. Wala tasamu an taktubu saghiran au kabiran, tasamu, msipuuze mkakiacha, ndo wala tasamu, wala msipuuze au mkakiacha, basi mpaka shilingi moja pia, mpaka 500 pia, mpaka shilingi 200 pia. Kisipuuzwe hicho, ndo wala tasamu, wala msikipuuze mkakiacha, au mkaona hichi mkakineglect, basi hichi hata kidogo tu hichi kisiandikwe. Wala tasamu an taktubu, kukiandika, saghiran au kabiran, kikiwa kikubwa au kikiwa kidogo, ila ajalihi, mpaka muda wake. Mnakopeshana mpaka kesho kutwa tu, pana haja gani ya kuandika? Bwana, kesho kesho kutwa nitakurejeshea pesa zako, kesho kesho kutwa nitarejeshea. Itafika miaka miwili hujarejeshewa, kwa sababu hamkuandika mpaka muda, hata kama ni kesho. Msipuuze kuiandika hiyo kesho, kwa sababu itaonesha bwana, niazime mpaka siku fulani. Anaweza akakuazima mtu kitu au akakukopa akakuapia wallahi mpaka Septemba. Ukianguka tu mshahara ule mshahara ndo ngao ile wa kukopea. Ukianguka tu mshahara, mtakimbiana miezi sita. Miezi sita mtakimbiana, wewe una njia yako na yeye ana njia yake, kuona kule anabadilisha njia. Wewe usiniambie mpaka Septemba wewe. Na sasa hivi tuko January, February tena. Kwa hivyo muda pia unatakiwa nao uandikwe. Ndio wala tasamu, wala msipuuze, antaktubuhu, kuweza kukiandika hicho mnachokiandika, saghiran au kabiran, ikiwa kikubwa, ikiwa kidogo au kikubwa, tena ila ajalihi, mpaka muda wake. Hata muda ikiwa kesho, umekuja kupa leo, leo nataka tuandike kesho, naam, nataka tuandike, hutaki kaukope kwingine. Lakini hatuna hiyo, hatuna hiyo. Tutasemana ati nimekwenda na mkopa siku moja tukataka tuandike. Ehe, wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran ila ajalihi, hata kama jioni nitakuletea, basi huniamini mpaka jioni. Ehe, ndo alivyotaka Mwenyezi Mungu, lakini tunaaminiana. Aya itakayokuja itakuja, itakuja aya inayokuja ikusomwa leo, anasema wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban farihanun maqbudha fa in amina ba'dhukum ba'dha falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbahu wala taktumu shahadatu wa man yaktumuha fa innahu athimun qalbuhu wallahu bima ta'maluna alim. Hii itakuja tutapokutana. Kwa hivyo tunaaminiana, kuaminiana imo, lakini ukiaminiwa ukubali kule kuaminiwa. Fa in amina ba'dhukum ba'dha, hapana maandishi, mkaaminiana wala hukuchukua kitu. Maana inavyotakiwa mkiwa safarini uchukue kitu chake yeye, ili tukifika nyumbani uje uchukue kitu chako, tutakuja kuizungumza inshallah. Sasa hayo pia hamkufanya. Iman, mmeaminiana, basi madhali umeaminiwa, fa in amina ba'dhukum ba'dha falyuaddi alladhi tumina amanatahu, akamilishe ile imani aloaminiwa. Sasa hapa wala taktubu wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran, Kwa maana msipuuze, msikiache, hata kama shilingi 5 nayo iandikwe. Ndio wala tasamu, kwa maana tasamu kama ku neglect. Basi hichi pia hata 500 inaandikwa au hata 5,000 pia iandikwe. Kanikopesha milioni 3, milioni 4 na shilingi 5,000 pia iandikwe. Solo chukua, ndo wala tasamu, wala msipuuze au msikiache, antaktubuhu, kukiandika, saghiran au kabiran, kikiwa kikubwa au kidogo, kidogo au kikubwa, ila ajalihi, mpaka muda wake, hata kama kesho. Dhalikum, ndio hayo kwenu, aksatu inda Allah, ni uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huo huwa aqwamu lishahada, na ndipo utaposimama ushahidi au ukakamilika ushahidi. Wa adna alla tartabu, na utafikiria ukaribu zaidi kuweza kutia shaka shaka. Allahu a'lam. Al-Fatiha.